Sina nia ya kuwatisha wananchi wangu, lakini ni vizuri nikatoa angalizo. Mbeya ni kitovu cha amani. Mbeya ni kitovu cha biashara. Mbeya wananchi wake tuko bize kutumia fursa alizozileta Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Dr. Tulia Ackson, kuhakikisha tunajitafutia maisha. Tunatumia fursa hizo kuboresha maisha yetu. Kwa hiyo wale wote wanaodhani Mbeya ni kitovu cha vurugu, kitovu cha maandamano, kitovu cha kufanya watu wasitulie, nawapa angalizo. Mbeya tumejipanga vizuri na hatutakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa watu ambao wanatuharibia muda wa kufanya kazi ili wao wanataka kuvuruga amani yetu. Wakatafuta maeneo mengine, ila Mbeya ni kitovu cha amani. Mbeya itabaki kuwa kitovu cha biashara, na hilo liwakae kwenye vichwa vyao. Sisi tuko tayari kuhakikisha wananchi wa Mbeya tunatumia fursa zilizopo kufanya biashara. Hatutapoteza muda na mambo ambayo hayatuletei faida majumbani mwetu. Mbeya oye!
Oye!
Hilo nimeona nilitumie siku ya leo kuliweka wazi kwa wale wote wanaodhani wakiwa na shughuli za vurugu wanazileta Mbeya. Sisi wana Mbeya hatuko tayari. Au mko tayari wananchi? Mko tayari? Ewa, nawashukuru sana na naomba hii iwe salamu kwao kwamba wanapoifikiri Mbeya wafikiri ni eneo la uzalishaji, ni eneo wananchi wanatafuta fedha waboreshe maisha yao na familia zao na si vinginevyo. Jingine niwaombe makampuni ya ulinzi, ule muda sasa wa kutumia wanamgambo feki au vishoka umeisha sasa. Tuna timu ya kutosha, timu imepata mafunzo, mmeona. Tafadhali fuateni sheria, tumieni mgambo wetu ambao tumewaandaa wenyewe. Hapo tutakuwa na uhakika na mali za raia pamoja na usalama wao. Kwa hiyo wale mnaohitimu leo ndio mgambo wetu, ndio maskari wetu wa Jeshi la Akiba ambao mko tayari sasa kulitumikia jiji letu la Mbeya na nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana, na naomba kwa vigelegele vizito tuwapongeze vijana wetu. Wote tumekuwa mashahidi, wametuonyesha mambo mazuri, wametuonyesha ukakamavu, wametuonyesha mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia katika shughuli zao, lakini pia tumeona hata walivyokuwa wanadili na maandamano hawaanzi na kupiga. Inaonyesha vijana wetu wamefundishwa, wanafuata taratibu zote, na tunaamini wataendeleza hayo pindi tutakapokuwa na shughuli zetu za kila siku ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya na wilaya hii ya Mbeya.